Vipi? I go by the name Bubo the Bar Presenter in town. Be unique, be official. That's it. Like nobody's business. Eh bana, karibu kwenye number one entertainment show. Know Me Well, na hii ni season ya 10. As we told you, leo tutapiga story kibao na the beautiful lady ni Miss Tourism kutoka mkoa wa Mwanza, lakini pia ni Miss IFM 2020 to 2021. Si ndivyo? Ah, okay. Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunatumia kama Buborank TV. Usisahau kusubscribe our YouTube channel, tunatumia kama Buborank TV. Ukisubscribe pale utakuwa umetisha sana kizazi. Usisahau pia kudrop comment zako, tutakuwa tunapita nazo kizazi zaidi. Eh bana Selina, mambo vipi?
Poa.
Karibu Buborank TV.
Asante sana.
Unajisikiaje kufika hapa?
Najisikia vizuri.
Umependeza sana.
Asante.
Hivi Selina, wewe kabla ya kutoka nyumbani au kabla ya kuattend sehemu yoyote ambayo ni official kwako, wewe unatumia muda gani kujiandaa?
Situmii muda mrefu.
Unatumia kama dakika ngapi?
Kaa dakika 20.
20 tu.
20.
Ni kweli?
Kabisa.
Mavazi yako hayo uliovaa leo ukinipa gharama yake ni kama shilingi ngapi?
Ah, siwezi. Hiyo ni my personal kwa kweli.
Ni pesa no? Nani hiyo cheni basi hata cheni hiyo.
Kawaida tu yani, hata visikushtue.
Hiyo nani, makeup yako inatumia gharama gani?
Yaani kawaida sana, yani hata isikushtue.
Kawaida. Kawaida kuna wengine kawaida yao ni milioni 1.
Umesema wengine,
Wewe sasa inaweza kuwa milioni 5.
usinipandishe hivi.
Ni kawaida au sio?
Eh.
Okay, Selina, watu wengi wanakufahamu kama Selina Ezekiel ni Miss, si ndio? Miss IFM, umeshinda kwenye shindano la mwisho, si ndio?
Hmm.
Wewe ndio Miss IFM. Kuna mwingine anatamani kufahamu hili jina la Selina Ezekiel, si ndio? Ni jina ambalo umepewa na wazazi wako kabisa, eh?
Kabisa.
Selina Ezekiel.
Eh,
Okay, wewe ni mtu wa wapi? Unatokea wapi?
mtu wa Mwanza.
Mtu wa Mwanza. Ni Msukuma?
Eh,
Ah, kumbe ni Msukuma. Msukuma mwenzangu jamani, huyu hapa nimempata leo. Okay, na umezaliwa katika familia ya watu wangapi?
tuko watu wanne.
Wanne.
Eh, mimi ni mtu wa pili.
Kwenye familia. Wewe ni mtu wangapi? Mtu wa pili. Unajisikiaje kuwa mtu wa pili kwenye familia?
Najisikia furaha maana bado nategemewa.
Wa kwanza ni bro au ni sister?
Ni sister.
Ni sister. Kwa hiyo ni sister sister alafu
Alafu ya brother brother.
okay, kwa hiyo mmegawanyishwa wawili wawili.
Eh,
Kwa hiyo ni yule sister na wewe hapo. Hamnaga ile kupishana pishana nini?
kubishana ni kawaida ya kila mtu, ila sasa sio kivile, yani tunapishana afu tunapatana, si unajua eh.
Mnapatana. Okay. Umezaliwa mkoa gani?
Mkoa wa Mwanza.
Mwanza kule kule ndo ulikozaliwa. Na tarehe uliozaliwa ni lini?
Tarehe 28 mwezi wa pili.
Mwezi? Mwezi wa pili. Mwaka ni siri yako, si ndio?
Eh, mwaka
Kwa nini mwaka ni siri yako, Selina?
Ah, siwezi kusema kwa nini, lakini tu ni siri yangu.
Ni siri yako. Sasa Selina, mimi natamani kujua mwaka wako.
Aya, 99.
99.
Eh,
Hongera sana. Kwa hiyo ni umesema mwezi wa pili eh? Kwa hiyo mwakani mwezi wa pili tuna nani sherehe.
eh, tunasherehekea.
Okay, kama kawaida, si ndio? Okay. Umezaliwa Mwanza, wewe ni Msukuma. Una feel aje kuwa Msukuma?
I'm feeling proud.
Una feel proud. Kuna ule msemo wanasema Wasukuma wa shamba nini Wasukuma.
Yeah. Umesema ni msemo. Yeah, kwa ni yaani tayari ushasema ni msemo, kwa hiyo nauchukulia kama msemo.
Ehe, kwako unauchukuliaje? Ni msemo.
Eh, lakini sio kweli.
Sio kweli. Wewe umezaliwa kwenye familia ya dini gani?
Katoliki.
Ni Mkatoliki.
Eh.
Mbona umejiuliza sana kusema
Maana nimezaliwa katika familia ya Katoliki alafu nimekua kwa bibi ambaye ni Msabato.
okay.
Ya, sasa hapo kosa nimeshindwa kusema. Maana nimekulia katika Wasabato, alafu familia ilikuwa ni ya Katoliki.
Umesema Okay, una attend sana church?
Kabisa.
Hii wiki iliyoisha umeenda?
Wiki yote sijaenda.
Kwa nini hujaenda sasa Selina?
Wiki yote si ndio hii hapa ambayo ndio Jumamosi leo sijaenda.
Ile iliyoisha hii si ni hii hapa.
Ah, ile iliyoisha nimeenda.
Umeenda.
Mm.
Leo kulikuwa kuna ile wanasemaga ni nini ile mnakutanaga?
Mm.
Kama mnakutanaga kama nani? Mnakutanaga kama kwamba watu wa Kiroma mnakutana Jumamosi kuandaa kwa ajili ya Jumapili.
Ah, yeah.
Umeattend leo?
Leo sijaenda.
Au kwa sababu ya interview?
Eh, si basi tu, yani nimeona uvivu.
Kwa nini? Kwa nini sasa?
Siwezi kusema kwa nini.
Okay. Primary umesoma, si ndio?
Yeah, nimesoma.
Umesoma pia secondary, umesoma advanced, sijui advanced umepita pia.
Yeah.
Okay, primary umesoma shule gani?
Primary nimesoma Montessori.
Montessori Kiloleli, si ndio?
Eh.
Okay. Na secondary umesoma wapi?
Secondary nimesoma shule tofauti tofauti. Nimeanzia nimesoma Takwa, Form 1, form 2 nikasoma Montessori tena.
Okay. Mitikasi kama mingi ukahama.
Yeah, form 3 nikaenda Morning Star, then form 4 nikamalizia Sunrise.
Form 4 ukamalizia Sunrise, si ndio? Ah, okay, na advance?
Advance nimesoma Moshi Kileni Girls.
Ah, Moshi. Okay, nataka nifahamu wakati unasoma shule ni somo gani lilikuwa linakukata sana?
Ah, kweli ni chemistry.
Chemistry. Chemistry ndio ilikuwa inazingua.
Lazima.
Kwa nini sasa chemistry?
Sijajua ni kwa nini, yani inatokana tu na akili yangu. Mimi akili yangu ilikuwa sana kwenye biashara.
Biashara.
Yeah, mambo masomo ya nilikuwa nakubali sana somo la economics.
Ulikuwa unakubali somo gani sana? Economics. Na ulikuwa unalipasua vizuri.
Na nilikuwa nalipenda sana.
Unakumbuka mara ya mwisho advanced economics umepata ngapi?
Mara ya mwisho nilipata 64.
Umesema umepata 64.
Eh,
Ah, vizuri. Si ni bio?
nilikuwa ni binti.
Ah, kumbe ulikuwa unatisha sana.
Kawaida.
Ah, okay, turudi kwenye chuo sasa hivi kwa IFM, si ndio?
Ndio.
Una watu wa IFM wanakufahamu, si ndio?
Yeah,
Una feel aje kusoma IFM?
ni chuo ambacho nilikuwa nakipenda. Yaani I feel aje. I'm feeling proud maana napata kile kitu ambacho nilikuwa nataka nipate. Yeah.
Ulikuwa una enjoy sana.
Yeah, na enjoy kwa
Haikukati huku shule huku miss na nini?
hapana, it's just jinsi unavyoweka mwenyewe muda wako. Yeah. Yaani kila kitu kwenye maisha kinaenda na timetable.
Kila kitu kinaenda na timetable.
Yeah. Yaani unapangilia muda wako wa kusoma, unapangilia na muda wako wa kufanya vitu vyako.
Ah, okay.
Kama leo siku fulani nitafanya kitu fulani, then pia na kitu fulani after, yaani lazima uende na timetable.
Kutokana na timetable. Ah, okay. Natamani nifahamu wakati unaingia pale IFM, ni mtu gani wa kwanza kabisa aligundua kwamba wewe unaweza kuwa miss?
Ah, mtu wa kwanza alikuwa ni my best friend.
Your best friend.
Eh,
Alikuwa ni nani huyo? Mpe shout out.
alikuwa anaitwa Kriana.
Kriana. Na yeye yuko IFM.
Yeah, tuko naye kweli.
Anasoma mwaka ngapi?
Tuko naye mwaka wa pili.
Mwaka wa pili.
Yeah.
Na yeye ndo mtu aliyekuinspire kufanya hicho nini?
Yaani mtu aliyeniinspire ni mtu aliyechukua mpaka form. Yaani ni mtu ambaye mimi nilikuwa ni sipo kivile sana, lakini yani ile Celine form zimeshatoka, nilikuwa hata sipo huko, nikamwambia ah bana, mimi sasa hivi bado. Akanichukulia hadi form, yani kila kitu, kwa hiyo ikabidi tu. Yeah.
Ukani na ndo aliyekufanya ukaparticipate pia, si ndio?
Na alinifanya participate na alitoa mchango mkubwa sana.
Ah, okay, tutaendelea na story kama kawa, ngoja tuende kwenye short break then. Eh bana, stick around. I go by the name Buba the Bad Presenter in town. Hii ilikuwa ni session 1. Stick around, tunaporudi tunaendelea na session ya pili. Peace out. Okay. Welcome back to the show. I go by the name Buba the Bad Presenter in town. Hii ni second session. Tuko na Celine, ni Miss IFM 2020, lakini pia ni Miss Tourism kutoka mkoa wa Mwanza. Kitu cha muhimu, endelea kusubscribe channel yetu, utakuwa unatisha sana kizazi. Sasa Celine, wewe najua umehusika kwenye mashindano mengi ya umisi. Na moja ya competition ulizoshinda ni Miss IFM, lakini pia Miss Tourism kutoka mkoa wa Mwanza, si ndio?
So,
Okay, nataka nifahamu experience yako kwenye haya mashindano
yaani nishiriki mashindano mengi sana, nimeshiriki mashindano mawili tu hayo.
hayo mawili.
Yeah, kwa experience yangu
Na ndio katika mashindano yote hayo ndio ulio attend peke yake.
eh,
Aha, experience yako kwenye hayo mashindano ilikuwaje?
yani at first, unajua at first, yani at first kwa kile kitu ambacho unaanza inakuwa sio kawaida, lakini sasa hivi naweza nikashiriki hata mengine. Yeah.
Kwamba unaweza ukashiriki, una malengo ya kushiriki competition zingine beyond hizo mbili?
Yeah.
Una malengo na competition gani?
Miss Tanzania,
Miss Tanzania, Miss Lake Zone,
Miss Lake Zone, yeah, inaanza Miss Lake Zone alafu Tanzania, alafu Miss World.
Miss Tanzania. Ah, okay. Kwa hiyo unaamini kabisa utashinda, si ndio?
Yeah, unajua kila kitu lazima uwe na imani.
Ehe.
Yeah, imani ndio kila kitu. Naamini nitashinda.
Okay. Kwenye bio yako ya Instagram umeonyesha pale wewe ni Miss IFM, Miss Tourism pia kutoka Mwanza, si ndio? Lakini pia kwa chini kabisa pale kwenye bio umeandika wewe ni model, si ndio? Okay, unafanya kazi pia za umodo?
Yeah, nafanya lakini sio
Umeshafanya kazi ngapi?
mambo ya umodo.
Yaani kitu ambacho ndo nataka nianze kukifanya.
Ah, okay, lakini bado hujakifanya.
Bado.
Na pale kwenye bio yako ya Instagram uliamua tu kutusanua kwamba una
No, sasa si ni model, like mimi ni model.
Yes.
Kwa hiyo ikitokea anything concerning modeling, I might attend kama nikiwa na muda.
Okay.
Kwa mtu, yani kitu inaweza kikaja like Celine, kuna kitu, kuna event inatokea kuhusu modeling, unakuta labda nina classes na vitu kwa nashindwa kuacha na kwenda kule.
Yeah.
Lakini kitu ambacho nakipenda sana.
Ah, okay. Wewe unahisi ni kitu gani uliweza kuwashinda wenzako kwenye Miss IFM na Miss Tourism?
I think ni ujasiri. Yaani mtu ukishakuwa jasiri, like unaweza kufanya chochote.
Ah, okay. Ujasiri ndio ulikufanya.
Yeah.
Unawaambiaje sasa watu wengine ambao wanakuwa wako inspired na wewe kuhusu ujasiri?
Yeah, yaani mtu anataka kufanya kitu lazima awe na labda mimi sijui niwekeje. Yaani kama anataka agombee kitu fulani lazima kiwe ndani ya moyo first.
Yes.
Mtu anafanya kitu kutokana na moyo. Yaani kama kitu kiko ndani ya moyo unafanya ile that I can do it, maana ni kitu ambacho nakipenda.
Yes.
Lakini usiende kwa ajili, yani naenda kwa ajili ya mtu fulani au labda nataka nifanye ili labda nifike sehemu fulani, hapana. Fanya ile kitu kwa passion. Yaani nafanya nakipenda.
Yeah, okay.
And I can do it, basi.
Ah, okay. Wewe ni msanii gani, I mean ni miss gani ambaye anakuvutia kama role model wako?
Na Kisumari.
Nancy Sumari. Nancy Sumari si wa enzi hizo?
Yeah, ni hizo, lakini ndo anayeni motivate sana katika mambo yake anayofanya.
Aha.
Ni mtu ambaye anani-inspire sana.
Ah, okay, mpe shout out pale Nancy Sumari.
Nakupenda sana.
Unahisi ni kitu gani special alichonacho Nancy kuliko kuna miss wengi wamepita, kina Wema wamepita, kina Hamisa wamepita.
Labda tu mienendo yake.
Okay, mienendo yake kama vile.
Yaani kama tu hapo alipo, yani anapoenda, yani anafanya mambo yake, kama tu mimi kinanimotivate sana.
Okay.
Yeah.
Okay, mamisi wengi hapa Tanzania najua wanafanya kazi lakini wanakuwa hawana management. Wewe unafanya kazi na management?
Ndio naye.
Unao management? Management yako inaitwaje?
Ni management ambayo inakuwa.
Aha.
Yeah, like na nimesema management maana ni watu ambao wananisupport sana.
Wana support.
Yeah.
Kwa hiyo sio management, ni support wanakupa.
Yeah.
Okay, ni kina nani hawa wanaitwa?
Kuna Jayvan designer, mtu ambaye ananimotivate sana, ni support sana katika kila kitu, hata kama sometimes akasema hapa naweza nisiendelee, akaniambia we you can do it, achana mambo.
Aha.
Yani unajua katika kila step ya maisha kuna sehemu unaweza kufikia hata uka give up.
Okay.
Lakini anatokea mtu anakuambia usi give up sasa hivi, mbona bado, like yani wewe simama, endelea kuendelea hivyo.
Okay, unahisi kuna faida gani kufanya kazi na management?
Inakusaidia sana sana. Yani management ni kitu ambacho kinakusaidia hata kama pale hauna, wanakusupport sana. Yani sijui nikwambieje, ila ni kitu kizuri.
Ni kitu kizuri. Okay. Unasema umekama close na baadhi ya miss na mamodo wengine ambao unakuwa karibu nao, si ndio? Ni mamodo gani au mamisi gani ambao umekuwa karibu nao sana?
Nimekuwa
Especially tokea ushinde tuzo zako hizi mbili.
Mashombe.
Mashombe.
Alikuwa ni Miss IFM mwaka 2019.
Aha.
Yeah.
Huyo ndio mtu ambaye umekuwa naye karibu sana.
Yeah.
Anakusupport kwa namna gani?
Advices, anaweza kani advise, pita sehemu fulani, cha kupita sehemu fulani, hata kama nikiwa na shida naweza nikamconsult akaniambia fanya hiki, fanya hivi.
Aha. Yes. Yes.
Yeah. Then na mamatrons ambao tulikuwa nao kule kambini, like Matone ya Zama, ni mtu mmoja ambaye anaweza kaacha muda wake akawa na wewe, like pita sehemu fulani.
Yes.
Yaani watu ambao wananisupport. Hata kama nikiwa na shida na ushauri, wananisupport.
Okay. Tukiongelea swala la support na maanake tupo katika hiyo hiyo field ya support. Ni wewe unaonaje support unaoipokea kutoka kwenye jamii especially baada ya kuwa Miss IFM? Unajua unapokuwa Miss IFM wewe ni icon, una represent IFM, si ndio? Tourism Mwanza, wewe una represent utalii wa wapi? Wa Rock City. Especially na hata mimi mwenyewe ni mtu wa Mwanza. So una ni represent pia mimi. Okay, binafsi unapokuwa mtu una present kwa vitu kama hivyo hapo, wewe unaichukuliaje ile nafasi?
Nachukulia kama mimi tayari ni kioo, kama ninaangaliwa sasa. Yaani kuna watu ambao wanataka waone mimi nitafika au wanataka waone kwamba nitafanya kitu gani.
Okay.
Yeah, kwa sababu mimi yaani vitu ambavyo nakuwa nafanya Vitu ambavyo vitaweza kuwa motivate watu, vitaweza kuwafanya mtu aweze ku cope up na kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Hiyo okay, tukiongelea sasa hiyo jamii. Hiyo jamii inakupa support ambayo inatakiwa, eh?
Ndio.
Na familia, tukiongelea swala la familia, familia inakupa support ambayo inatakiwa?
Exactly.
Baba, mama, wote.
Wote.
Siku ya kwanza mama na baba wanafahamu kuhusu wewe kufanya hichi kitu, waliongea nini?
Nakumbuka siku ya kwanza nilimwambia mama kwamba mami, nataka nishiriki Miss Tanzania. I remember nilichukuaga hadi fomu ya Miss Tanzania.
Yes.
Mama akaniambia, Celine, yaani unafikiri utaweza kwenda katika hayo mashindano? Unajua mashindano ni mashindano makubwa, eh?
Yes.
Nikamwambia mama, I'm trying, kitu ambacho nakipenda and kitu ambacho napenda niwe.
Yes.
Ah, mama akaniambia okay. Lakini sawa, lakini yeye pia aliniuliza swali. Kumbuka uko chuo, unataka ushiriki mashindano, how will you manage your time, utafanya mambo yako? Nikamwambia mama, I'll just arrange my timetable, kila kitu.
Okay.
Akaniambia okay, fine. Kwa nilivyoshinda Miss IFM pia, kwanza simwambia kama nashiriki Miss IFM, nakumbuka.
Yes.
Alijua tu kama nimeshinda Miss IFM na alishangaa, akaniambia mbona hukuniambia kama nashiriki Miss IFM? Nikamwambia I wanted to surprise uone kama ninaweza.
Yes.
Yeah, akaniambia okay fine. Kwa hiyo unataka nini zaidi? Nikamwambia sasa hivi nipo katika Miss Utalii. Akaniambia okay, it's fine. Then nikamwambia if God wishes nitaenda Miss Tanzania hivyo.
Kwa hiyo yani in general
Akaambia yaani mtu ambaye ananisupport hata kama nilikuwa na shida, mama, kuna hela fulani natakiwa nifanye kitu fulani fulani, ananisupport sana.
unahitaji.
Anaanza kaambia okay fine, nayo nakutumia hivyo au subiri kwa siku 2 nitakutafutia nakupa. Hata my dad wananisupport sana.
Okay, kwa haraka haraka unaiongeleaje tasnia ya umisi na modeling kwa ujumla? Manake siku kadhaa zilizopita za nyuma ilionekana kwamba hii tasnia yenu imeshuka sana. Wewe unaiongeleaje?
On my side naweza nikasema kwamba siwezi kuiongelea kivile, lakini kwa upande wangu ni jinsi mwenyewe unavyojiweka. Ndio tasnia inashuka kutokana na sisi wenyewe tunavyoifanya ishuke, lakini pia inaweza ikapanda kwa sisi wenyewe tukifanya ipande.
Unapojua. Yes. Yes.
Sasa siwezi kuiongelea kivile, maana kwenye upande wa Miss, yaani sijui nisemaje kwa kweli, lakini everything ni ambapo wewe mwenyewe una plan. Kwa mfano ukiplan, yani sijui nisemaje, yani
Iko sober yani nasema.
yeah,
Okay, kwa haraka haraka faida, kuna faida gani mnaoipata mnapofanya hii kitu mnayofanya?
ina faida sana. On my side ni kwamba mimi napenda sana kuwa karibu na jamii.
Yes.
Kwa hiyo imeweza kunijengea ile connection na jamii yangu sana.
Okay.
Naweza nikataka labda kufanya kitu fulani pamoja na jamii yangu, inakuwa ni easy kwa mimi kufanya, maana tayari ni Miss IFM au labda ni Miss Utalii.
Yes.
Kwa hiyo tayari nakuwa naweza kufanya kitu kwa urahisi. Yaani sio kama mtu mwingine ambaye anaweza labda tuseme hata mtu wa kawaida aseme anataka afanye kitu fulani, inakuwa ni ngumu kwake kuanza kufanya vitu, labda aende wapi, aende wapi, aende wapi, ya.
Yes.
Kile kitu ambacho kama unaingia katika sehemu kama hiyo, your aim is kufika sehemu fulani, kwa hiyo unafanya kitu kwa urahisi zaidi.
Okay. Na changamoto, kuna changamoto zozote mnakutana nazo kwenye hii tasnia yenu?
Changamoto kila sehemu zipo.
Yes.
Yeah.
Nataka unitajie kwa haraka. Nitajie changamoto tatu. Ya kwanza,
Changamoto ambazo tunakutana katika mambo ya umisi.
mnasumbuliwa sana na wanaume, si ndio?
Hapana, mimi on my side mimi sijasumbuliwa.
Hujasumbuliwa.
Yeah.
Okay.
Na mtu mpaka unasumbuliwa ni jinsi unavyojiweka wewe.
Ah, okay.
Labda mtu mwingine utakuta ni amejiweka kawaida sana. Kwa hiyo mtu kumpata inakuwa ni kawaida pia.
Yeah, okay. Kawaida, yes.
Yeah. Na hata kama unajua kusumbuliwa, hata kama usipokuwa miss, ni kitu ambacho yaani unasumbuliwa.
Yes.
Kwa hiyo sasa wewe mwenyewe umejiwekaje?
Umejiwekaje?
Wewe mwenyewe unawezaje? Yaani sio mtu anakusumbua na unamjibu hash, sijui nini? Hapana. Yaani ni mtu kawaida. Maana ni yeye pia ni mtu tu, yaani ni mtu tu basi ametokeaje akusumbue basi na malengo yake.
Kawaida. Kwa kawaida. Yes.
Mwingine anataka tu atumie then ni hivyo. Yaani sasa wewe mwenyewe unajiwekaje?
Na kuna nyingine, changamoto nyingine?
Yeah. Changamoto nyingine, mimi kwa upande wangu sijapata changamoto.
Of course wakishua, si ndio? Yani unapita.
Ah, sio akichukua.
Anyways, stick around. I go by the name Bubo, the bar presenter in town. Session inayofuata ni one to one. Leo tutafanya one to one question. Tupo na Celine, Miss IFM, Miss Tourism kutoka Mwanza. Peace out.
I go by the name Bubo the Bad Presenter in town. Tuko na Selina Ezekiel ambaye ni Miss Tourism kutoka mkoa wa Mwanza, lakini pia ni Miss IFM. Celine, kipindi tulichonacho sasa hivi ni one to one.
Okay.
Na ni maswali ya kawaida tu, so usiwaze yani, sio na wasiwasi. Okay, umeniambia mara ya mwisho kwamba wewe unaenda kusali sana, si ndio?
Ah.
Na ni Roman Catholic, si ndio? Nataka nifahamu, hebu nitajie mstari hata mmoja wa Bible. Mmoja tu, na wapi unatokea? Mmoja tu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Ehe, inatokea wapi? Hata mimi naijua hiyo.
Unajua?
Ehe, inatokea kwenye kitabu gani? Selina anatuzingua huyo.
Hapana, hapana, nilikuwa nikujua mstari ndo mpaka ndio anatokea sehemu gani.
Eh?
No, naweza nikaa najua mistari lakini sijui anatokea. Yaani hivi ambapo ni sina kanisani hivyo.
Eh.
Ndio.
Au unataka director pale nyuma akusaidie?
Hebu msaidie.
Nakwambia hivi. Okay, unasalia kanisa gani?
Nasalia
Nani ni parokia yako mkuu?
St. Joseph.
Anatupanga. Okay. Tukirudi kwenye swala la utalii, si ndio? Tourism. Ukikutana na mtu ambaye afahamu kabisa masuala ya utalii, unaweza ukamuelezea kwamba utalii ni kitu gani? Kwa ufupi, yani unamuelezea kwa ufupi sana, lakini aelewe kwamba utalii ni kitu gani.
Okay, unaweza kama utalii ni movement ya watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Yes.
It can either be kwa ajili ya refreshment, kwa ajili ya kusoma, kwa ajili ya to get new ideas, kwa ajili ya chochote kile. That is all about utalii.
Okay. Na ndo utalii ndo mambo hawa TANAPA ndo wanasimamia masuala ya utalii.
Yeah, TANAPA.
Okay, mtu akikutana na TANAPA afu akakuuliza hivi TANAPA ni nini? Wewe utamuelezea TANAPA ni kitu gani?
Yeah, TANAPA ni wale watu ambao wanadili sana sana mambo ya utalii, ya mambo ya miti, yani all about utalii TANAPA.
Okay, TANAPA hivi ni neno au ni initials? Initials, yani ni kifupi cha maneno fulani.
Ni kifupi cha maneno fulani.
Ambayo ni nini neno?
Sina hakika, sitaki kuwadanganya.
Ah, hem jaribu tu.
Sasa nitajaribuje kitu cha uongo? Yaani nataka ni yeah, ni tourism sasa, lakini siwezi kudanganya kwamba nijaribu tu kitu najaribu uongo, hapana.
Sasa wewe si ni Miss Tourism wa Mwanza? Ah, okay. IFM, unasoma IFM, si ndio? Ni chuo ambacho kinadili na mambo ya nini?
Biashara.
Biashara na okay, ni biashara, si ndio?
Yaani mambo mengi mengi lakini yeah.
Na mambo mengi mengi, yes, for sure. Nataka nifahamu nini kirefu cha IFM?
Institute of Finance and Management. Chuo cha usimamizi wa fedha
Finance, Institute of Finance.
and Management.
Kwa hiyo ni kwa Kiswahili tunasema ni nini?
Ni chuo kinachodeal na mambo ya fedha.
Mambo ya fedha. Okay, tukirudi kwenye tasnia yako, wewe ni model, si ndio? Lakini pia ni Miss na ni Miss IFM, si ndio? Kuna utofauti gani kati ya Miss na model? Hawa watu wawili kuna utofauti wowote?
Kuna utofauti ndio.
Ehe, nielezee kwa ufupi utofauti wake.
Sasa nikuelezee. Utofauti upo Miss kama Miss. Yaani kwanza hata naweza kusema hata kazi wanazofanya sijui ni tofauti pia. Modeling kuna mambo anaweza, kuna Miss anaweza kufanya mambo ya modeling. Model anaweza kufanya mambo ya Miss, lakini Miss hawezi kufanya mambo yote yale ya modeling. Yeah. Ndio nikasema hivyo.
Ah, okay. Kwa hiyo utofauti wake ndio uko hapo hivyo. Okay, social medias, mitandao ya kijamii unaifahamu, si ndio? Ambao mojawapo ni Instagram,
Insta, Facebook, Twitter.
WhatsApp, si ndio? Wewe unaitumiaje kupush kazi zako
Naitumia yaani jinsi inavyotakiwa.
inavyotakiwa? Ina faida yoyote mitandao ya kijamii?
Yeah.
Instagram ina faida gani?
Yeah, ina faida. Instagram ina faida kubwa sana katika kazi hizi kwa sababu ni kwamba inasaidia sana kupush mambo yetu. Sijui naweza nikawekaje, lakini inaweza ikasaidia. Kwa mfano, unataka kitu chako kuweza kufika kwa uharaka sehemu fulani, unaweza ukatumia IG ukawatag watu ambao unajua hawa watu wakipata ujumbe huu unaweza kufikia kwa uharaka sana, yani kitu ka known. Na IG ni sehemu ambayo kitu kinavuma kwa haraka, yani unaweza tu ukafanya pop pop, yani tayari kila mtu anajua, ya tayari kipo.
Ah, okay. Umeniambia wewe kwenye changamoto zako za kazi haujawahi kutongozwa, si ndio? Na
Mimi sijasema sijawahi kutongozwa, ila nimesema kwamba sijakutana na changamoto nyingi.
au nyingi, lakini uliisha kuwahi kutongozwa
Kutongozwa ni kawaida.
kwenye especially wakati upo kwenye field ya kazi yako, si ndio?
Sio kwenye field ya kazi yangu.
Sio kwenye field ya kazi yako.
Okay, ushe kama close msanii yoyote ambaye akawa karibu na wewe?
Yeah, wapo.
Akawa rafiki yako.
Ndio.
Eh?
Rafiki yangu yupo.
Nani? Maanake kuna mmoja nishe kusikia sikia hivi.
Nani sasa?
Ah, mimi ndo nataka ni uconfess wewe.
Ah, haiwezi kusikia. Ndio rafiki yangu.
Eh.
Na TID, kuna msanii wa chuo pia.
Mnyama TID.
Ni rafiki yangu. Then kuna nani huyu mwingine? Ni msanii wetu wa chuo.
Okay.
Aliimba na TID, kwa hiyo ndio hivyo.
Nani huyo?
Anaitwa nimesahau jina. Lakini he is from IFM.
Ah, okay.
Ni product ya IFM.
Product FM. Ushai unajua kwenye maisha kawaida kudate, si ndio? Especially sisi watu wazima ambao tuko kama wewe uko chuo, si ndio? Sisi wengine tunafanya kazi na vitu kama hivyo. Kwa wewe ambaye tunasema ni mtu mzima, ushai kukama close masuala ya kudate na mtu, si ndio? Si ndio? Ushai kudate na mtu yote ambaye ni celebrity?
Hapana.
Wewe una date low keys, au sio? Ila wewe una pesa, si ndio?
Hapana, kawaida sana. Kwa nini date na mtu? Unajua kudate na mtu usiangalie pesa. It's all about your heart.
Moyo.
Moyo. Basi. Sasa usiniambia eti na date na mtu mwenye pesa, si ili iweje hapo hata sijampenda.
Okay.
Kitu ambacho hakiwezekani. Yeah, date na mtu wa kawaida, all and what is needed is hapana, yani hapo kinachotakiwa ni upendo.
Wewe unatukataa kabisa live. Okay. Una date nani?
Ndio hivyo. Eh?
Una date nani?
Eh?
Una date nani?
Hapana.
Eh? Hapana nini sasa?
Hiyo ni siri yangu. Sasa nataka mjue.
Sasa kwa nini unaweke siri yako? Je, watu wengine wakipita, mamisi wako wengi kumbuka, wakipita naye huko itakuwa fresh.
It's fine. Ni fresh, yani ni yeye mwenyewe alivyojiweka.
Kwa hiyo unajua kuna wengine wapo wata
Hapana, hamna mwingine. Unajua katika mahusiano kwamba nyinyi wenyewe mnaweka commitment zipi?
Yes.
Yeah. So kama akiamua kupita na wengine it's fine, ni yeye mwenyewe.
Anatoka Mwanza.
Ah, siwezi sema.
Ni Msukuma, si ndio?
Mwenyewe sijui hata anatoka wapi.
Au ni Mmasai kutoka Arusha.
Mwenyewe sijui anatoka wapi.
Au sio? Bana, asante sana Selina kwa kufika kwenye show yetu. Thanks for your time.
Okay.
Hii ni Buborank TV. Una chochote cha kushare na fans wako ambao wanakutazama sasa hivi?
Yeah, ningependa kuomba kwamba wazidi kunisupport kwa chochote kile. You know, tunaanza chini then tunakuwa. Hamna mtu aliyeanza from, yani alianza tu akaibuka pop up, no.
Juu.
Hata kwenye ujenzi lazima unaanzia chini, kila kitu kinakuwa. So waweze kutegemea mazuri kutoka kwangu, waweze kunifuatilia zaidi.
Ah, okay.
Nawapenda sana na ninawategemea sana.
Okay, mitandao ya kijamii like Instagram, Facebook, wapi? Kama unataka pia kushare namba yako, go for it. Tuambie kuhusu social media zako.
Okay. IG natumia official Selina Ezekiel. WhatsApp it's number. Yaani sina mtandao mingi sana ya kijamii. Pia na TikTok official Selina Ezekiel.
Twitter.
Twitter.
Tumie Twitter. Okay. Na kuna watu ambao unaweza kuwapa chance kama wana kazi yoyote ya kushare na wewe.
Ya, kama wana kazi cha kushare mimi wanaweza kanitafuta kupitia page yangu ya IG. Mara nyingi niko pale. Kwa they can DM me hivyo wananielezea if I see kama naweza kufanya. I'm open, nafanya kwa moyo mmoja.
Eh bana, thanks for your time. Thanks for your time, Celine.
Okay.
I go by the name Buba the Bad Presenter in town. Be unique, be official, that's it, like nobody's business. Hii ilikuwa ni Know Me Well season ya 10. Tumepiga story mob sana na Miss IFM 2020 Celine. Ameelezea changamoto na shughuli zingine zote anazozifanya yeye. So Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunatumia kama Buborank TV. Usisahau kusubscribe our YouTube channel, pia tunatumia kama Buborank TV. Pia drop comment yako, pia tutapita nayo kizazi sana. Man behind the camera, Director GP kutoka Creative Pixel Studios, big shout sana. Bila kusahau Favor Cape ambayo ndio sehemu interview yetu leo siku nzima imeweza kuhusika maeneo haya. Peace out.